Times by three.
Alright, ebona ni aje, mambo vipi? My name is Nahida Abdallah. Karibu sana kwenye New Drop Show ndani ya Makorokocho TV kupatia zile updates zote, lakini pia zile exclusive zote ambazo zimeweza kutokea katika mitandao ya kijamii, au sio bwana? Kama vile Instagram, Facebook na Twitter, lakini zile zote ambazo wewe umeweza kuzimiss huko ulipo unaweza kuzipata hapa directly ndani ya New Drop Show. And today story ambayo tunaanza nayo ni story ya mwanamuziki Jux. Yeye ameweza kuandaa event kwa ajili ya kina dada, ambayo event hiyo itafanyika pale Hyatt Regency. Lakini event hiyo itahusu sana wanawake kwa sababu ni kama anatoa shukran kupitia album yake ya The Love Album, lakini pia anawakumbuka kina dada katika upande wake wa muziki. Tulipata nafasi ya kufanya mahojiano na mwanamuziki Jux. Jux, ni kwa nini umeweza kuamua kusupport wanawake wakati katika industry kuna baadhi ya wanamuziki wa kike pia hawasapotiani? Wewe kama mwanamuziki ni kitu gani ambacho kimekupush ahead, lakini pia unawaambia nini wanamuziki wa kike ambao wao kwa wao pia hawasapotiani?
Hicho kitu kwa hata mimi kinanisumbua mara kwanza, kwa nini wasichana waga wasapotiani? Hadi leo sikuwahi kupata jibu, kwa sababu hata mimi naweza kukuuliza wewe, hivi kwa nini mwaga msapotiani? Sina hilo jibu kiukweli, lakini naamini wasichana ni watu ambao wana nguvu kuliko hata sisi. Ni watu ambao wana power kuliko sisi. Tunaweza kuwa tuna power za vitendo kimaumbile, lakini msichana akiamua kitu chake akifanya, anaweza kukifanya kwa ubora zaidi. Msichana ana nafasi zaidi kuliko sisi kwenye sehemu nyingi sana.
Alright, story ya pili siku ya leo ambayo imefanya headlines sana katika mitandao ya kijamii ni story ya mwanamuziki Aslay. Yeye ameweza kucomplain lakini pia kureport TCRA kuhusiana na tukio ambalo amefanyiwa na online TVs ambazo zinachipukia. Na kati ya online TVs moja ambayo ameweza kuitaja ni online ya GTV. Ni kitu ambacho sio kizuri ambacho kafanyiwa, lakini pia amelalamika kuhusiana na sio vizuri kumsingizia mtu kifo, ubaya na mambo mengine yote hayo. And again, story namba 3 siku ya leo ni story ambayo imetrend, lakini pia ni story ambayo tunamfahamu mwanamuziki ambaye anatingisha jiji, anafahamika kwa jina la Gigy Money, Gigi Mapesa. Tumeona kuna video ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Ni video ambayo inamuonyesha mpenzi wake wa zamani ambayo sasa hivi hayuko naye, na wengi ambao tunamfahamu anatoka kule nchi za Kinigeria. Okay, katika hiyo video bwana, imeonekana kuwa yule mpenzi wake yule ambaye wengi tunamfahamu yuko na mwanadada mwingine, lakini pia kulikuwa na majibizano kati ya yeye na Gigi.
Okay.
We.
You are not the owner of this country. You can do anything you want. It's okay. I'm not your mama. I didn't bring you in this world. So you better take care of yourself. Respect yourself.
Gigi kapani.
Respect your age, bitch.
Usimwache mwanaume wakati na.
No, it's.
Imeonekana kama Gigy Money kidogo ametaka kurudisha majibu kwa kupiga picha na kupost katika Instagram page yake akiwa yeye na baba wa mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Moj. Haikuishia hapo, lakini pia Gigy Money akaamua aende direct kufanya photoshoot na kupost katika Instagram yake picha ambazo amevaa mavazi ya Kinigeria kuonyesha kwamba yeye no matter what anaweza akapata mwanaume zaidi ya yule, lakini pia mwanaume ambaye anatoka kule Nigeria. Okay, story namba 4 siku ya leo ni story ya mwanadada Ruby ambaye pia ni mwanamuziki. Yeye last week bwana amepost picha ambayo inamuonyesha mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la John K. Hiyo ilikuwa last week hiyo. Lakini pia John K ambaye pia ni mwigizaji kule Burundi alipost katika Instagram page yake kumpost Ruby kuandika my wife, au sio bwana, kuonyesha kwamba ni mahusiano ambayo yanaendelea kati yake yeye na mwanamuziki Ruby. Lakini kitu cha kushangaza hapa bwana ni kitu ambacho wengi pia hawakiamini kinachoendelea. Tumeweza kuangalia katika Instagram page ya Ruby siku ya leo, hatuioni ile picha, imefutwa kabisa. Ni kitu ambacho kinashangaza, lakini hatujaishia hapo. Kupitia Instagram story ya mwanamuziki Ruby tumeona Ruby akilalamika na kusema mapenzi bana ni upumbavu tu, nimeachwa tena. Hebu jamani, twendeni katika Instagram story ya Ruby kaangalieni, lakini pia usisahau kutuangalia na kusikiliza New Drop every day ndani ya Makorokocho TV. We are going with story number 5. Okay, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Makorokocho TV, lakini pia usisahau kupitia katika Instagram page yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV, and my name is Nahida Abdallah. Story ambayo tunafunga show nayo siku ya leo ni story ya 5 ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana katika Bongo Movie, Irene Uwoya. Lakini pia tunamfahamu mwanadada ambaye pia alikuwa ni ex wa mwanamuziki Aslay ambaye anafahamika kwa jina la Tessy Chocolate.
Kulikuwa kuna mastori marumas ambayo yanaendelea ya ugomvi kati ya Tessy Chocolate na Irene Uwoya. Lakini bwana, kitu ambacho kimeshangaza wengi, tumeweza kuona tofauti kubwa katika page ya mwanadada Tessy Chocolate kwa kumpost Irene Uwoya, lakini pia kupitia press release ambayo imefanyika pale Clouds TV, tumeweza kuona mwanadada kutoka Bongo Movie Irene Uwoya akisema kuwa yeye hana bifu na tatizo lolote na mwanadada Tessy Chocolate. I think ni kitu ambacho wameona kupitia mfano wa Wema na Kajala. Kwa hiyo ni kitu kizuri katika Bongo Movie. Just continue watching and listening New Drop Show ambayo inapatikana hapa hapa Makorokocho TV. I was Nahida Abdallah. Let's meet tomorrow. Bye bye.
Digital times by three.